Mwalimu, mchezo umemalizika, ni sare ya sita mfululizo mnaipata. Pengine ugumu wa mchezo leo ulikuwa wapi kushindwa nyinyi kuweza kupata alama tatu na bado mnaendelea kupata sare nyingi kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara?
Kwanza nipongeze vijana, nipongeze Dodoma. Mechi haikuwa rahisi. Mechi zote kwa sasa tunavyoenda kumaliza ligi, kama nilivyosema, mechi za sasa ni kama fainali. Kila mtu anatafuta kabisa jasho na damu aweze kupata point, lakini kudraw michezo sita sio kwa maana kwamba labda unakuwa umetoka kwenye malengo au umepoteza sana. Hapana, unacheza nyumbani kwa mtu, ana home advantage, ana kila kitu ambacho kinamfavor yeye. So ni kitu ambacho ninapongeza vijana kwa kujitoa, kwa kufata ile plani ambayo tunatakiwa tucheze. You can see now energy ipo, discipline, unaona kabisa nini ambacho kinakwenda kufanyika, lakini obviously matokeo ni just kuona kwamba kila timu sasa nini inahitaji mchezaji mmoja mmoja, timu jinsi unaona watu ambavyo wanajitoa. Kwa hiyo I think sio tu Prison, timu zote ukijaribu kuangalia mwezi ulioisha, sidhani kama kuna timu ambazo zinazidi tatu zilizoweza kupata matokeo. Kwa mwezi huu naamini kama ni timu mbili au tatu na zenyewe ambazo zimeweza kupata matokeo. Kwa hiyo jinsi gani ambavyo unaweza kuona kwamba ligi inaenda kuisha, lakini inaenda kuwa ngumu. Mpaka sasa I mean tumebakiza mechi nne, lakini kwa experience ya ligi mpaka sasa kungekuwa tayari mtu amejulikana nani ameshuka, nani anacheza playoff. Ligi ni ngumu, tunaenda kumaliza, lakini inazidi kuwa ngumu na inazidi kuwa bora zaidi. Kwa hiyo kama walimu lazima tujiconcentrate sana. Kama unapata pointi moja unabidi ushukuru. Kama huwezi kushukuru kwa hiyo pointi moja, sidhani kama unaweza kuwa itakuwa sahihi kwako. Ni kupongeza vijana kuona jinsi gani na game na game jinsi ambavyo inakuwa. Ukijaribu kuangalia game ambazo tumetoa sare nyingi ni away kwa mtu. Kwa hiyo tuna focus na malengo kwamba tunaweza kupata point tatu, tukikosa tatu basi tunaweza kupata point moja. I think mimi niko happy na wapongeza vijana.
Mwalimu, kuna muda ulifanya mabadiliko akaingia Jamali Masenga kama nitakuwa nipo sahihi, lakini tumeona Musa Mbisa amerudi baada ya kuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu. Kuna namna kukaa kwake nje ya uwanja kwa muda mrefu kunachangia labda ile hali ya kutojiamini. Kuna baadhi ya mipira ambayo alikuwa anarudishiwa, unaona kama confidence inapotea.
Kwanza mimi nimpongeze Musa. Amecheza game tatu, amecheza vizuri sana sana. I think kama tutakuwa tuna muendelezo huo, mimi nafurahi kwamba Prison ina bahati ya kuwa na magolikipa wazuri. Ukijaribu kuangalia zile ni mistake ambazo mtu yoyote anaweza kafanya, goalkeeper yoyote anaweza kafanya. Hata duniani tunaona wanafanya. Kwa hiyo kwa mimi kwanza nimpongeze, yuko na good performance kwa hizi mechi tatu. You see now mechi tatu hajaruhusu goli. Mechi tatu ina maana yuko well kwenye lango letu. Hayo matatizo ambayo yanatokea na mistake ambazo zinatokea sio zile za kuhatarisha sana au sio zile za kusema kwamba labda ni mistake za kujirudia, hapana. Ni hali ya mchezo inatokea sometimes, mtu yote anakosea. Jinsi ambavyo wachezaji wa ndani wanakosea na yeye anaweza akakosea pia. Lakini mimi nawapongeza wachezaji wote pamoja na yeye kwa kuwa na discipline hiyo, jinsi gani ambavyo wanaweza kuparticipate. Mechi moja kacheza nyumbani kasare, lakini mechi mbili tumecheza away kaweza kusare, lakini hatujaruhusu goli pia. Nimpongeze sana kwa performance.
Kuna namna ulikuwa unatafuta matukio ya sare ukiwa ugenini kwa sababu ya Jamali ambayo uliifanya.
Kwa sababu ni tactics game. Unaona kwa minutes ambazo zimebaki you need energy. Kwa nini? Kwa sababu Dodoma walibadilisha play, nao wakawa hawafanyi possession, wakawa wanafanya direct football. It means mipira yote wanacheza kwenye line ya center backs. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji tuwepo na man to man marking, then tuwepo kwenye second ball. Hicho ndicho ambacho tulichokiona.
Kocha, pia vipi kuhusu swala la nidhamu, maana tumeona kama vurugu zilikuwa nyingi sana.
Ya nidhamu nafikiri tu ni tempa ya mchezo, jinsi unaona matokeo yalivyokuwa, sio kwetu tu, timu zote. Unaona kabisa ni hali ambayo watu wakishakuwa kwenye high temper, mwisho wa siku wanaweza katokea situation kama ile. Ni bahati mbaya tu imetokea, lakini kama umefuatilia Prison, sidhani kama unaweza ukakuta kitu kama hicho.
Ulikuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu kidogo, tangia umetoka Coast umejiunga na Tanzania Prisons, haujawa na au haujacheza kutokana na majeraha ambayo uliyapata. Umerudi kwa hivi sasa, pengine unajiona kuendeleza kile ambacho ulikionyesha Mwadui mpaka Costa kwa kuona kwa kusajili?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunisimamia vyema kwa majeraha niliyokuwa nimeyapata, kwa sababu ni majeraha makubwa sana, kwa sababu mpaka ifika hatua ya kufanyia operation ni majeraha makubwa sana, lakini yote kwa yote ninamshukuru. Kwa swali ulilouliza, umekaa muda mrefu sana nje sijacheza. Ni kweli kutokana na majeraha nilikuwa nao, mwalimu alikuwa ananiandaa na siku zote alikuwa ananijenga kuhusu subra. Alikuwa analizungumzia sana hilo neno subra, na subra siku zote inaumiza, lakini ukiweza kuivumilia subra, wewe inakuja na matokeo makubwa sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa nimecheza mechi tatu sijaruhusu goli lolote lile. Nazidi kumwomba Mwenyezi Mungu azidi kunisimamia hivi hivi, aniepushe na majeraha ya hapa na pale, si nikapata tena ili niweze kuendeleza kile pale ambapo nipokomea.
Musa, katikati mlishinda dhidi ya Tabora magoli 2-1, CCM Sokoine, mkaenda mkashinda dhidi ya Simba. Baada ya hapo leo ni sare ya 6 mfululizo. Inachangiwa na nini kwa mtazamo wako, sare 6 mfululizo nyinyi kama Tanzania Prisons?
Sisi kama wachezaji pamoja na mwalimu tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kupata goli, lakini ukikumbuka raundi ya pili siku zote ni raundi ngumu sana tofauti na ya kwanza. Kwa hiyo timu zinakuwa zimejipanga, zinapunguza yale makosa madogo madogo ambao wanaweza kuadhibiwa. Kwa hiyo niseme sio kwetu tu sisi Tanzania Prisons, bali na kwa timu nyingine zote.
Kuna Yona Amos, kipindi upo nje alikuwa na kiwango bora. Ushindani unauonaje Musa?
Ushindani mkubwa sana, sio Yona Amos tu, bali na golikipa wetu. Kuna golikipa anaitwa Edward Mwakyusa, ni magolikipa wazuri sana. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kucheza, tambua kabisa kuna watu nyuma au kuna watu wako kwenye benchi wanakuangalia wewe na wana uwezo mzuri sana. Kwa hiyo ukilitambua hilo, lazima ufanye vizuri ndani ya uwanja.
Kuna kipindi Musa, nikurudishe nyuma kidogo, wengi walikuwa wanajiuliza maswali na mimi natamani kujua. Kuna mechi moja ulikuwa Mwadui, si ndio?
Yes.
Ulicheza na Yanga, ulionyesha kiwango bora. Engineer Hersi alikufuata na mlikuwa mnaongea. Kuna kipindi Yanga walishia kutaka kuhitaji kukusajili?
Hapana. Hawajawahi.
Hawajawahi.
Lakini ni baadhi ya timu nyingine ndio zishawahi.
Mbisa, pamoja na sare 6, lakini bado mko nafasi ya 6. Je, unawaahidi nini mashabiki wa Tanzania Prisons?
Tunawaahidi mazuri, tunawaahidi mazuri. Kwanza tunawashukuru kwa support yao wanaozidi kutuonyesha. Walikuwa nasi Tanga, wamekuwa nasi hapa. Popote tunapokwenda mashabiki wetu wanakuja. Kwa hiyo tuwaahidi mema na mazuri zaidi.
Mbangula, sare ya 6 mfululizo, mnashinda katikati, mlishinda dhidi ya Tabora, dhidi ya Simba, lakini hapa hamjawa na matokeo mazuri. Inachangiwa na nini pengine?
Ni ugumu wa mechi. Ukiangalia ligi ilivyokaa, hata ukipata sare ugenini unashukuru, kwa sababu sio tu ugenini, hata nyumbani una watu wanatoa sare. Saa yani ligi ilivyokaa sasa hivi point moja ni muhimu, unaona? Kwa situation inavyoenda na msimamo ulivyokaa, yani hata ukipata point moja ni bado umefanya kazi ya msingi kuliko kukosa kabisa. Yeah.
Ukitazama ushindani wa ligi jinsi ulivyo, kuna namna ambayo mnaweza mkainusuru Tanzania Prisons kutocheza playoff ama kushuka daraja?
Yeah, ndo lengo letu. Ndo lengo letu. Ukiangalia tunapopambana uwanjani, focus kubwa ni kutafuta matokeo na kuipambania timu. Of course tumekuwa na mwendelezo ambao sio mzuri kwa misimu ya nyuma, lakini sasa hivi tumegundua na hiyo imekuwa green light kwetu, kwa sababu tunatamani iwe mapema zaidi, tunajihakikishia kubaki kwenye ligi kuliko kuanza kucheza playoff wakati wenzetu wamepumzika. Yeah.
Kuna kipindi uliitwa beach soka la timu ya taifa na hapa katikati ni kama umepotea kidogo. Ile mechi ya Simba ulipofunga yale magoli mawili, kuna namna imekutia pressure, na ingawa si mara ya kwanza unawafunga Simba, kuna kipindi kule Sumbawanga ulishia kuwafunga kwenye ushindi wa goli 1. Kuna namna ambayo imekutia pressure, ni jinsi ambavyo unacheza unakuwa na pressure kubwa kutokana na kile ambacho mashabiki wako wanategemea kutoka kwako.
Hapana, sio pressure. Ukiangalia ndio maana nimekuambia ligi ngumu. Kwa yani unavyokutana na wapinzani ukiwa una score kwenye mechi previous, ina maana mechi ambazo zinakuja wapinzani obvious watakuwa wanakuangalia. Kwa hiyo sometime kwenye nafasi chache ambazo nazipata labda ni mimi kuongeza umakini, lakini sio swala la uoga. Swala la uoga itakuwa ni uongo, kwa sababu mimi nacheza msimu wa 6 sasa hivi kwenye ligi, so mimi siwezi nikasema ni uoga. Na ukiangalia yani sio mechi ya Simba, nimefunga mechi ya Simba, lakini next nikafunga mechi na JKT. So yani ni kitu ambacho striker huwezi ukawa muoga kufunga. Yeah.
Kuna siri gani kuzifunga hizi timu kubwa Simba na Yanga?
Game plan. Yeah.
Kuna namna ambayo unakuwa unajiandaa wewe kama mchezaji mwenyewe binafsi?
Hapana, sichezi peke yangu, ndio maana nimekuambia game plan. Timu ikiwa ina game plan, ina maana game plan ya timu ikiweka out tunapata result kwenye mechi yoyote ile.
Kuna sababu za wewe kutokuitwa kwenye timu ya beach soka ama ni maamuzi ya mwalimu?
Timu ya taifa ya beach soccer ikifika wakati nitaitwa. Nafikiri mwalimu alikuwa anahitaji zaidi kunitumia kwenye game hizi hapa. Nafikiri wakati mwingine nitakwenda. Yeah.
Na vipi unazungumziaje nidhamu? Tumeona kama dakika za mwisho hapa kuna vurugu kidogo.
Kikubwa nafikiri sio swala la nidhamu kwamba labda tumekuwa na mchezo mbaya.
Matukio kama haya yanatokea uwanjani panapokuwa na rabsha za hapa na pale, kwa inatokea kawaida, yani sio swala la kusema nidhamu.